Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja aliye mahali hapa mwambie Mungu ni asante. Bwana Yesu asifiwe. Maana ametenda. Angalia tangia Januari tarehe 1 mpaka leo. Hakika ni muujiza mkubwa Mungu ametenda katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakika Mungu ametusaidia, tumemshinda shetani. Ametamani sana tusione siku ya leo, lakini kwa sababu ya neema ya Mungu tumeiona. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na imani mpendwa, katika mwaka tunaingia ni mwaka wa kumiliki, sio mwaka kulialia tena na shida, sio mwaka wa kuweka tena. Haleluya! Ikiwa Mungu ametusaidia mpaka tumeiona hii tarehe ya leo, kumbuka ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kulikuwa na kashetani kamejaribu kukuzuia, huyo ameshindwa. Mungu amekuwezesha. Haleluya! Hakika ni kumshukuru Mungu tena sana. Kila wakati ukawe na sababu ya kumwambia Mungu ni asante. Maana kuna wengi walianza mwaka vizuri, lakini kufikia saa hii hawako tena. Mimi na wewe mpendwa, ni nani tutaiona tarehe hii ya leo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumshukuru Mungu tena sana. Ibada imefunguliwa na umefika na wakati mwingine wa kwenda kusikia neno kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Andaa makofi mazuri ni kwa ajili ya neno. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Karibu sana mtumishi wa Mungu Pastor Anderson. Karibu kutoka kwa Mungu. Wapi shangwe na vigelegele? Amen, amen.
Haleluya. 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 Wangapi wana furaha? Mwambie bado dakika kidogo, bado dakika kidogo. Haleluya. Lazima tuvuke, lazima tuvuke, lazima tuvuke. Haleluya. Mimi nina furaha sana. So kama mnanisikia, nisaidie microphone vizuri. Amen. Wacha tukakabidhi hili neno mbele ya Mungu atutangulie. Haleluya. Ninachohitaji ni moyo wako peke yake. Amen. Leo nataka kuongea na mtu mmoja peke yake. Haleluya. Mtu mmoja ni yule aliyejitayarisha, aliyesema ninaenda katika nyumba ya baba yangu. Je, Mungu umenipangia nini? Unataka nikavuke na nini? Haleluya. Huyo ndio mtu nataka kuongea naye. Haleluya. Usiangalie eti rafiki yangu hakuja. Huwezi jua uko wapi. Haleluya. Ni wewe kumwambia Mungu, tayarisha moyo wangu unene nami. Haleluya. Sote tukaamini. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tazama Bwana, tunakushukuru kwa wakati mwingine. Umekuwa kimbilio na msaada wetu Jehova. Jinsi ulivyotembea nasi kutoka Januari mpaka tumefika Disemba Bwana, tarehe 31 Bwana, masaa yale ya saa 4 usiku Yesu, tunakualika mahali hapa Bwana, nenda ukatembee na utukufu wako mwenyewe. Tazama watoto walivyoacha nyumba zao, tazama wazazi walivyoacha nyumba zao, ni kwa ajili yako Yesu. Kipindi hiki Bwana nakiweka mikononi mwako. Nenda Bwana ukaachilie malaika zako, wakatutangulie Bwana, wakanionekania Yesu, wakanitangulia Jehova, madhabahu Bwana ikanene, madhabahu Bwana ikatawale, madhabahu Bwana ikaongee. Tazama katika majira haya tunaalika Roho wako Masia, nenda Bwana ukanene na yule mtoto, nenda ukanene na yule mama, nenda ukanene na yule mzee, nenda ukanene na kila mtu, yule aliyevunjika moyo, yule aliyekosa tumaini. Yesu tunakualika mwenyewe, nenda Bwana ukazungumze Bwana, nisinene yaliyo yangu Masia, bali nikanena utukufu wako Yesu. Ninaanza na wewe Masia, ninaomba kumaliza na wewe Bwana, nitakakuwa na mwisho mzuri. Sifa na utukufu Masia tutakurejeshea Bwana, maana utakuwa umetenda. Katika jina la Yesu tunaomba na tukuamini. Haleluya. Sasa msomaji wangu, tutembee katika kitabu cha Hesabu 22. Twende kwa haraka sana wakati. Hesabu, anza soma Hesabu 13. Ngoja. Ya Hesabu 13 kuanzia moja tu.
Amen. Kitabu ni cha Hesabu 13 kuanzia 1.
Yes.
Nasoma kama ilivyo.
Sikiza kwa makini.
Amen. Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani niwapayo wana wa Israeli. Katika kabila ya baba zao mtamtuma mtu mmoja, kila mtu na awe mkuu kati yao.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumesikia Mwenyezi Mungu akamtuma Musa akasema, tuma kila mtu na kabila yake wakapeleleze nchi ya Kanaani ambayo ninataka kuwabariki wana wa Israeli, na kila mtu lazima awe kiongozi wa kabila lake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiku wa leo tuko mahali hapa, kuna mahali lazima tukafike, kuna mahali ni lazima uende, ni lazima ufike mahali ambapo Mungu anataka ukapamiliki.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Akasema ya kwamba ni lazima mtu mmoja atumwe, awe mmoja tena kiongozi tena wa kabila lake. Uwe Mkamba utatumwa, uwe Mkikuyu utatumwa, uwe Mtaita utatumwa, uwe Mduruma lazima utumwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Utatuma kila mtu kutoka katika kila kabila. Ni lazima wewe uliyeacha kitanda chako ukaja kanisani, Mungu atakutuma uwe mwaka 2025. Kuna vitu Mungu anaenda kukutuma. Haleluya! Kuna mahali Mungu anaenda kukupeleka. Haleluya! Hautakuja bure, hautakuja bure, hautakuja bure. Kuna kitu Mungu lazima akafanye, kuna kitu lazima Mungu akaongee ambacho kitatutia nguvu ya kuvuka ule mwaka mwingine. Haleluya.
Amen.
Twende mstari wa 17. 13:17.
Inasema Musa akawapeleka ili waipeleleze nchi ya Kanaani. Akawaambia, pandeni sasa katika Negebu, mkapande mlimani, mkaitazame nchi ni ya namna gani, na watu wanaokaa ndani yake, kwamba ni hodari au dhaifu.
Haleluya.
Amen.
Tunaona kuwa baada ya Mungu kutoa maelekezo, Musa anatekeleza yale maelekezo, anaita watu aliowachagua kwa ile karne.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Anasema sasa ni wakati wa kupanda juu, ukaangalie ile nchi, ujue watu walio hapo ndani. Haleluya.
Amen.
Tunavuka mwaka kwa imani, tunavuka mwaka wa imani. Hatujauona, lakini hata tusimame nini, tumejipanga na tuko tayari kupambana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Musa anasema kapeleleze hiyo nchi, tujue kitu cha kwanza, watu wanaoishi hapo ndani wako vipi. Haleluya.
Amen.
Ni nani anayejua mambo ya 2025 hapo?
Ni nani? Ni nani? Ni nani? Lakini Mungu amesema hiyo nchi nimekuwekea. Kuna vitu Mungu amevitayarisha, hata kama uvioni. Kuna mahali Mungu amekuwekea, hata kama hupaoni. Haleluya! Tunataka kujua, je, walioko katika hizo miliki zetu ni dhaifu ama wana nguvu? Je, ni wengi ama ni wachache? Tutakapopata taarifa tutakuwa tayari kupambana. Mpendwa, ni kupambana, ni lazima tukapambane, ni lazima tukapambane. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
27 inasema nini? Twende, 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 twende.
Nasema wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na hayo ndiyo matunda yake.
Haleluya, tulia kidogo.
Amen.
Sasa hao watu walifika, haleluya, walivyoambiwa wakaviona, haleluya. Kama ni asali ziko, amen.
Yes. Amen.
Kama ni maziwa yako, haleluya. Huo mwaka tunaosubiria una kila mazuri, lakini inategemea vile utakavyochukulia. Haleluya. Utakapokuwa dhaifu, vitu vyako utavikosa. Utakapokuwa legelege, vitu vyako utavikosa. Haleluya. Tulifika ulikotutuma, tukaipeleleza hiyo nchi inayotiririka maziwa na asali, na hili ni tunda lake, lakini wenyeji wake ni wenye nguvu sana.
Amen.
Hiyo ni habari ya kwanza ilikuja ya kuwa tunaenda, lakini kuna watu, kuna falme zina nguvu. Mahali palipo na nguvu ni lazima ingie na hodari na ujasiri. Huu ni mwaka tukaingie na ujasiri, huu ni mwaka tukaingie na hodari. Haleluya, haleluya, haleluya! Hao watu wana nguvu sana.
Sana.
Kati ya wale ambao alitumwa, mmoja aliongea hiyo kitu. Kuna mahali nataka nikupeleke. Haleluya.
Amen.
Kuna mahali nataka tufike. Mmoja kati ya wale ambao alitumwa alileta hizi habari kuwa hao watu wana nguvu sana. So alijiangalia yeye akajua ya kwamba jinsi nilivyo nguvu zangu haziwezi kabiliana na hao watu. Akaleta ripoti, lakini hata kama watu walikuwa dhaifu, si wote walileta hiyo ripoti. Kuna wengine walinyamaza, maana waliona nitaweza. Haleluya, waliamini tutaweza.
Amen. Najiamini.
Wana nguvu kweli, sawa, lakini tulikotoka ni wapi? Hao ni kina nani ambao wanaweza shinda aliyetutoa kule? Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Lakini wenyeji wana nguvu sana na miji yao ni imara na mikubwa sana. Zaidi ya hayo, huko tuliona wazao wa Anaki. Wazao wa Anaki kumaanisha kuna watu waliwashinda siku moja.
Yes.
Hao watu wa Anaki waliwapiga Wanaisraeli, na walipofika kule wakakutana nao kwa mara nyingine, wakajua kama alinipiga si atanipiga.
Amen.
Nataka nikwambie vitu vilivyokukataa 2024 havitakukataa, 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 havitakukataa. Haleluya! Huduma iliyoshinda huko nyuma, raundi hii haitashinda, haishindi. Haleluya! Mmoja akaleta habari, anakumbusha wenzake, tumeona wazao wa Anaki huko, si walitupiga kule. Kuna vitu vitajirudia, sema kujirudia, lakini vitakapojirudia tutavikabiliana navyo, maana tumejipanga. Haleluya. Mchawi aliyekutatiza 2024 raundi hii ajipange, tuko naye. Haleluya, tuko naye Baba. Aliyekutatiza 2024 mwambie ajipange. Haleluya. Vilivyoshinda mwaka huu havitatushinda, havitatushinda, hata viwe na ripoti gani, havitatushinda. Haleluya, haleluya, haleluya.
30 inasema, msomaji wangu keti kidogo, twende haraka.
Amen.
Kuna mtu mmoja ambaye ndio yule ambaye nataka niongee naye leo. Baada ya ripoti kuja za kuvunja moyo, yeye akasimama na ripoti zingine. Ninataka mama akasimame na ripoti nyingine. Ninataka mzee akasimame na ile ripoti nyingine. Ninataka kijana akasimame na ile ripoti nyingine. Ninataka teenager akasimame na ile habari nyingine. Habari ndio hii sasa. Habari ndio hiyo. Habari ndio hii. Lakini Kalebu aliwanyamazisha watu mbele ya Moses. Sikiza, hata mimi nilikuwa huko, naomba mnyamaze, msikie kile nilicho nacho. Haleluya! Akawanyamazisha. Mama, usisikize mtu aliyeshindwa na yake. Haleluya! Aliyeshindwa na ndoa yake 2024 asikwambie ndoa zina shida, mwambie nyamaza watu. Haleluya! Aliyeshindwa na huduma yake akatoka, asimunyamaze, mwambie tulia, nipambane na mimi, kama ulishindwa ni wewe. Haleluya! Akasimama mbele ya Musa akamwambia, yote mumeongea, lakini saa hii ninawaomba mnyamaze, niongee na mimi. Haleluya, haleluya. Lakini Kalebu aliwanyamazisha watu mbele ya Musa, akasema, twende mara moja tukamiliki hiyo nchi. Dakika zimeisha mpendwa, ni lazima tukamiliki, ni lazima tukavuke, ni lazima tukatembee. Ile habari tuliyo nayo, hata vita visimame, tunaenda kumiliki. Hata wachawi wasimame, tunaenda kumiliki. Hata biashara zikatae, tunaenda kuzifanya. Haleluya, haleluya. Anaambiwa mara moja, twendeni tukamiliki wana Jerusalem. Huu ndio mwaka wetu, tukasishike, tukasimilike. Kama ni biashara tukasimilike, kama ni huduma tukasimilike, kama ni ndoa tukasimilike. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Kwa kuwa tunao uwezo sana wa kushinda. Haleluya. Tunao uwezo wa kushinda. Ama nao uwezo wa kushinda 2025. Tunao uwezo hata sasa, tunao uwezo wanandoa, tunao uwezo kule kazini, tunao uwezo hapa kanisani, tunao uwezo. Thank you, Jesus. Anawaambia twendeni mara moja, tumechelewa. Mumeona watu wa kuogofya, mumeona watu wa kutisha, lakini nikiwaangalia uwezo tuko nao. Sasa twendeni wapendwa, tuvuke mwaka tukiwa hodari, tuvuke mwaka tukiwa na jasiri, maana kila kitu kina uwezo, kila kitu hakina uwezo. Haleluya. Lakini kuna kawa kengine haka kazuri, sikiza. Lakini watu walioandamana naye kuipeleleza nchi wakasema, hatutaweza kupigana na watu hao, wao wana nguvu kuliko sisi. Nataka nikwambie, kama kuna mmoja haamini 2025 ni wetu, huyo hayuko pamoja na sisi, huyo hayuko pamoja na sisi. Ni lazima tukavuke tukiwa na matamanio, tukiwa na expectation, tukiwa na matarajio yale makuu zaidi. Maana mwaka ni wangu, mwaka ni wa Jerusalem, mwaka ni wetu. Haleluya. 33 inasema tuliona majitu huko, wazao wa Anaki, sisi tulijiona kuwa kama panzi mbele yao, na ndivyo walivyotuona sisi. Hata mtu akuone panzi, kilicho ndani yako ni kikubwa zaidi yake. Haleluya.
Machoni kwake uko panzi, lakini anga za kiroho mama uko jasiri, mama uko jasiri, mama uko jasiri, mama uko jasiri. Haleluya. Hakuna panzi atavuka mwaka, atakavuka mwaka ni wateule, ni wateule, ni wateule. Kuna panzi, kuna panzi. Haleluya. Twende 22, 22 kwa haraka sana. 22:1, Hesabu 22 kuanzia 1. Esther, tuende sasa.
Amen. Kitabu cha Hesabu 22 kuanzia 1 nasema,
Yes.
kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare za Moabu ng'ambo ya pili ya Yordani.
Yes. Yes. Haleluya.
Amen.
Hapa kuna safari. Amen. Kuna safari.
Yes.
Tena kuna mto Yeriko.
Amen.
Kumaanisha kuna kuvuka hapo.
Yes.
Haleluya. Kuna kuvuka hapo. Amen. Anasema wana wa Israeli wakaanza safari tena, kumaanisha walikuwa na safari kule nyuma. Ile safari ya 2024 isikutie shaka na safari iliyo mbele yako. Haleluya.
Amen.
Wanasema Wanaisraeli walianza safari tena, kumaanisha walitoka kwa safari na wakawa na safari nyingine.
Yes.
Ile safari ya 2024 imeisha, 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 wameanza tena.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya, haleluya, haleluya. Si tumeanza tena, si bado dakika kidogo tuanze safari.
Amen. Ndio. Ndio.
Je, Mungu anasema nini? Je, Mungu anasema nini? Je, Mungu anasema nini? Tumezuia safari, tumezuia safari. Twende, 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 twende.
Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori.
Ehe, ndio, ehe, ndio,
Moabu akaogopa watu hao sana, kwa kuwa walikuwa wengi.
ehe, sana, ndio, ndio.
Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli.
Haleluya. Safari inapoanza kuna watu wanatetemeka.
Ndio.
Haleluya. Usione ni bure kuwa hapa. Watu wanajiuliza, mbona huyu mama nilimshia tego 2024 na hakufa, au ameenda wapi? Watu wanahofu sasa. Anaachilia silaha. Haleluya. Huyu Mungu ni mtamu. Wakiingiwa na hofu.
Amen.
Haleluya. Walikuona ukiomba mahali, wakiingiwa na hofu. Waliona ukifanya huduma 2024, wakaingiwa na hofu.
Ndio.
Sasa wanasema tunaenda na mbinu mpya katika safari mpya. Naye Mungu anasema nini?
Amen.
Haleluya. Sikiza, sikiza, sikiza. Twende, twende.
Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka.
Aha. Aha. Ehe. Aya, ngoja kidogo. Wanaanza kusemezana, hatujafika, lakini wana mazungumzo wao na hao wana Jerusalem hapa Likoni, tukiwaachilia hivi watatunasa, watatubomoa, wataharibu.
Yes. Ndio.
Haleluya! Wameanza kusemezana, wameanza kusemezana, ati huyu mama tukimwachilia hivi ataenda mbali. Haleluya, haleluya! Ni lazima ufike mbali, ni lazima ufike mbali, ni lazima ukavuke. Uwe kijana vuka, uwe mama vuka, uwe mzee vuka, uwe kijana vuka, uwe mtoto vuka. Panda, panda, panda.
Moabu akawaambia wazee wa Midiani,
Ehe, wazee wanaelezewa kama wale wazee waliowacha kwa jiji lenu, wanasema mkaza mwana amekuja kuharibu mafingo hapa, mafingo yangu hayafanyi kazi, kisa ni mkaza mwana. Ninataka nikwambie, hakuna atakayezua na mafingo hapa. Huu mwaka si wa mafingo. Hawa wazee wacha wasemezane, lakini hakuna atakayetunasa. Haleluya. Yule kiongozi akawa anaelezea viongozi, hawa watu jamani, mbona mnawachilia?
Mnawapa uhuru wa kuabudu. Kila wanapoabudu vitu haviendi, kila wanapoabudu mizimu inachomeka, kila mnapoabudu mafigo yanachomeka, kila mnapoabudu vitu vinatatuliwa. Mbona wamewaachilia? Watasema nini? Twende, twende, twende.
Akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litawaramba vitu vyote.
Litawaramba. Halo. Nataka mtu akajitayarishe kurambaramba. Sema kurambaramba, kurambaramba, uchawi tutaramba, vilemaso tutaramba, umaskini tutaramba, talaka tutaziramba, vile vitu tutaviramba. Ni mwaka kuramba, ni mwaka kuramba, ni mwaka kuramba. Vijana tutaramba, wazee tutaramba, wamama tutaramba. Wataramba kila kitu. Kama ni uchawi wataramba, kama ni fimaso wataramba, kama ni vitengo wataviramba. Tufanye nini jamani? Watu wamejawa na hofu. Nataka nikutie nguvu mama, usiangalie wale wachawi waliokuzunguka, angalia yule Mungu aliye ndani yako na atakuheshimisha kwa mwaka 2025. Twende, twende, twende.
Amen.
Amen.
Jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe arambavyo majani ya mashamba.
Jeshi hili la watu kabisa kabisa, kama vile ng'ombe Wasikia, wasikia.
Amen.
Wewe unaamini hiyo?
Yes.
Wewe unaamini hiyo? Unaamini? Unaamini? Umasikini ukalambwe, uchawi ukalambwe, ulevi ukalambwe, utasa ukalambwe, umasikini wote katika jina la Yesu.
Amen. Na Balaki mwana wa Sipori
Balaki mwana wa Sipori
alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile.
alikuwa mfalme enzi hizo. Unaweza kuwa na wasiwasi kisa ni mchawi, kumbe uchawi wake ulikuwa wa zamani. Saa hii historia hakuna lolote, hakuna.
Ndio.
Unaambia boma hilo uliolewa hapo wewe, kuna duka ufe hapo. Sikiza, huo duka ufe ni wa zamani, si wa saa hii. Wakati wa Yesu. Wakati wa Yesu tuna jina moja tu, tuna jina moja tu. Hatuna mfalme wa zamani, hatuna mfalme wa zamani, tuna mfalme wa sasa ambaye ni Yesu Masihi, ambaye anatuheshimisha. Twende, twende, malizia, malizia.
Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu.
Akatuma wajumbe. Kuna wajumbe watatoka pale unapoishi. Sikiza, mpaka kule kwa yule mtaalamu. Tumekuja mzee, kuna mkaza mwana aliolewa juzi, ni kiombezi baba, hatulali usiku, tunachomeka, wajumbe wanaenea. Lakini nataka nikwambie, kila habari zinazoenea hazitafua dafu. Leo ni mwaka mwingine, leo ni mwaka mwingine, leo ni mwaka mwingine. Twende, twende.
Amen. Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori
Wakatumwa